Ni tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ikiwa ni siku ya Ijumaa. Lakini kama wewe ni mwenzangu na mie, sidhani kama inahitaji maneno mengi sana kuyazungumza mimi ni nani. Lakini kwa sisi hapa leo ni siku ambayo tumempiga Chelsea magoli 4, tukamchakaza kabisa kitonga chetu, alafu tukajihakikishia ile nafasi yetu kwenye UEFA Champions League. Tumeistiki vizuri kabisa. Si wengine, sisi ni Manchester United. We are United. Raha sana. Lakini mimi naitwa Justa Julius, ambaye tutakutana hapa hapa ndani ya Sports Gear kupitia PMTV kila Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kwenye kuzipull zile gear za moto kabisa ambazo tumekuandalia leo hii. Leo tumekuwa na ugeni mzito sana huko ndani, ambapo tunakuja kuzungumza mengi sana kwa yeye, nafasi alionayo yeye kama yeye, lakini vile vile tutamia na upande wa pili tukiangalia mafanikio ambao hao wenzao wameyapata, yeye kwa upande wake ameyapokeaje. Si mwingine, tutakuwa na Mzaramo. Mzaramo wa Simba, Mzaramo kama Mzaramo wa Simba, Visit Tanzania.
Hii ndio inayotufanya Tanzania tuzidi
Kujulikana
kwenye soka la kimataifa.
Bwana we.
Na tuna haki ya kuibeba hii Visit Tanzania, haki. Kwa hiyo hata mwakani pindi tunaendelea kulisogelea kabisa kombe la klabu bingwa, hii lazima iwepo.
Lazima iwepo.
Lazima iwepo.
Basi sawa.
Hatutaki mdhamini yoyote, ni hii hii tu kuitangaza nchi yetu.
Hiyo hiyo. Basi sawa, ni jambo la heri.
Maana Simba ndio timu yako.
Lakini tutakuwa na Ayubu Mgando pia, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, the incredible boy. Kwema. Naona unachekelea tu. Unafurahishwa na nini?
Jana tumechukua bomu letu la nuclear tukaenda kutega mochwari, fum! Tukafumua mochwari. Alafu mnajisifu kwamba da sisi ni noma. Of course Chelsea, United, Chelsea kwa sasa hivi.
Hamna ukipata kitonga chako unajipigia.
Lakini ukiangalia ile mechi ya jana, mimi nimeangalia kama umeona baada ya mpira kwisha wakatoa ile highlight. Manchester alikuwa afya nyingi.
Of course, yani magoli mengi Chelsea wamekosa.
Magoli mengi ya wazi yamekoswa, mengi,
Wamekoswa.
Yani jana ilikuwa ni nani anaweza kufunga magoli mengi?
mengi mno.
United wakaweza kufunga magoli mengi, lakini the way United walivyokuwa wakiweza kupenetrate, kuingia kwenye ngome kabisa ya moyo wa safu ya ulinzi wa Man United, unajiuliza how comes United wako kwenye hii nafasi? Imekuwaje Chelsea wapo kwenye ile nafasi? Yani it was too easy kwa Chelsea kuweza kupita kwenye midfield ya United, kupita kwenye safu ya ulinzi kwenda kumuona De Gea. Kwa United wanahitaji kufanya marekebisho makubwa kwenye kikosi chao kama wanataka kwenda kupambana na big boys wa Champions League.
Haswa kwenye safu ya ulinzi.
Of course.
Maana ulikuwa unaangalia lile goli linavyokosa kana kwamba linahama.
Yeah.
Linahama, zinapita humo tu. Ndani ya 18 wakipiga zinapita humo.
So, unakutana na club kama
Goli nyingi.
PS.
PSG, club kama Real Madrid, Inter Milan, wale big boys kweli wa Ulaya, Man City, sijui Liverpool, una hangover kama ile wanakunyoosha kweli kweli.
Ukutane na ndugu zako tu Man City huko.
Yaani wao
Hawa wanakunyoosha.
Si ndio yale mambo ya magoli 7?
kwenye mechi moja tu wanakuua kabisa.
Mambo ya goli 7 yanarudi.
Kwa United hawako vizuri the way watu wanavyodhania wako vizuri. Kuna usajili unatakiwa kuanzia ili safu ya ulinzi iweze kuwa intact, ni lazima uboreshe midfield. Lazima uongeze watu kwenye midfield. United wanakosa yule controlling midfielder, midfielder ambaye ana uwezo wa kudominate game the way Man City walivyokuwa nao kina Ilkay Gundogan, the way Liverpool walivyokuwa na Thiago Alcantara, yani type ile ya midfield United wanamkosa.
Okay. Uzuri sisi hapa jana tulizungumza kwamba ni wewe tu na kuangalia na kuchagua ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwenye kupata hicho kitonga cha Manchester United dhidi ya Chelsea. Kitonga kilikuwa kipo wazi kabisa na tulizungumza hapa. Kwa hiyo leo tena ni nafasi yako wewe kuangalia ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuondoka na mkwanja mnono kabisa kutoka PM Bet. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuweka ubashiri wako kwenye zile game ambazo zinachezwa siku ya leo. Wewe ukiangalia tu pale ukiweka ubashiri wako, kitita chako kitakavyosoma pale, kile kitita ambacho umepata utakapofanikiwa kushinda, basi kile unazidisha mara idadi ya mechi ambazo umetabiri. Baada ya hapo unagawanya kwa 1000. Zile namba zinazobakia pale ni point ambazo sisi tunazichukua kuangalia ni nani amepata alama nyingi, na mwisho wa siku ambaye amejikusanyia alama nyingi zaidi, yule mtu wa kwanza kabisa anajishindia bodaboda aina ya Boxer kutokea hapa hapa PM Bet. Kwa hiyo kwa wale washindi wanne waliosalia, sisi tunawapa simu aina ya Infinix, ushindi wetu. Lakini ile kubwa kabisa, mwezi wa 6 tunatoa gari aina ya ST. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa kufanya, endelea kujikusanyia alama nyingi zaidi kupitia PM Bet ili uweze kuondoka na bodaboda kila wiki, simu kila wiki na gari mwezi wa 6. Alafu sisi moja kwa moja hapa tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza, tunaipull gia ya kwanza leo hii tukianza kuizungumza. Tuna vitu vingi sana, binafsi yangu na vitu vingi sana vya kuzungumza na Mzaramo leo hii. Naamini Ayubu, kwa namna ambavyo sisi tumekaa tukasema bwana leo tunaenda kuzungumza na Mzaramo 1 2 3. Lakini kabisa, yani mimi kitu cha kwanza Mzaramo ambacho natamani kujua, wewe kama wewe, nataka unipe hali halisi ya mshabiki wa Simba sasa hivi. Akikaa hivi mwenyewe akiangalia namna ambavyo Yanga kwa hatua alizofika, kwa anavyoendelea ulitumia kauli gani muda ule Ayubu? Yanga wanafanyaje?
Wanakomba.
Wanavyokomba makombe.
Wanakomba makombe.
Mshabiki wa Simba anakuwa anajisikiaje kwa kipindi kama hiki?
Hadi sasa hivi najua amechukua moja tu, lakini hayo mengine hajapata. Sasa hii kukomba sijui anakomba wapi, kwa sababu
Yeah. Sikuanzia kwenye ngao ya jamii tayari, sasa hivi hili
ya ngao ya jamii tunaihesabia ile.
tunahesabia pia.
Okay, sawa, ana mawili lakini bado anaenda.
Ana mawili mengine.
Kwa hiyo Mapinduzi kakosa. Amekosa, sio? Sio tulishafanya hayo ndani ya miaka chungu mzima, yeye akakosa zaidi ya miaka 4. Tulishafanya hayo kabla yeye hajafanya haya mara mbili. Sio tulishafanya hayo. Umeona? Kwa hiyo tukizungumzia Simba unyonge kwamba yeye anakomba, hadi sasa hivi bado hajakomba. Kuna mengine bado anayafuatilia, hujui kama atapata, kwa sababu hata huyo anayogombea naye pia ni mzuri na yeye anataka, hajachukua siku nyingi, ana kikosi kizuri kipana.
Hapo tunazungumzia nje au ndani?
Na Azam au?
Yes, tuko kwenye ndani kwanza.
Ndani.
Azam.
Alafu tunakwenda na huko kwingine pia. Yaani ukisema kote ana uchu hadi na yule kashacheza fainali ngapi hajapata.
Azam eh?
USM Alger pia tunasema ndani na nje huku kote kwa Azam, na yule pia kashacheza lakini hajawahi kupata.
Da, USM Alger.
Kwa hiyo na yeye anakipata. Kwa hiyo wanakwenda kwenye watu kushindana. Huyu anataka na wewe unataka. Sasa huwezi kusema wewe umepata na yeye ana kiwango kizuri na huyu ana kiwango kizuri.
Mwenye msuli mpana, mwenye msuli mpana ndo anachukua.
Huwezi kumfananisha USM Alger na timu ambayo Ruvu Shooting ya South Africa imeshuka daraja, ukasema kwamba mechi itakuwa rahisi vile.
Hebu ngoja kwanza. Ruvu Shooting ya?
South Africa ile mechi tumeiona wote, wakati Marumo anacheza na yule yuko nyumbani kwake, mashabiki 6 hakuwa nayo. Mimi mara ya kwanza wakati Alkamwe anahojiwa anasema Marumo kwao kwanza tushajua ana mashabiki 16. Kiukweli nilimuona kama akili, lakini kweli alikuwa ni mkweli. Alikuwa ni mkweli. Alikamwe kwenye press yake alisema Marumo ana mashabiki 16. Nilichangaa, yuko nyumbani ana mashabiki 16. Hebu mfuate na Mungu kwake atakuwa na mashabiki wangapi?
Lakini huyu mnamuita Ruvu Shooting ya South Africa ameshuka daraja, lakini huyu kawaondosha watu ambao walikuwa wanapigiwa chapuo kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho. Tunazungumzia Pyramids. Sasa inakuwaje kama mtu amemtoa mtu mwenye uwezo wa kifedha na kikosi kikubwa, wachezaji wa gharama kama Pyramids, akaja kuwa Ruvu Shooting wa South Africa? Tutamcompare vipi huyu na Ruvu Shooting?
Tuko vizuri sana. Umezungumza kitu kizuri. Unajua kwenye ligi sasa hivi waliopata huku ni wengi walikuwa dhaifu ukikompea na TP Mazembe. TP Mazembe si umemwona? Hakuweza hata kupita, kawa wa mwisho kwenye kundi. Hata Real Bamako aliokuja kucheza hapa, wachezaji wanagombea maji, katoni ya maji ziko ndogo wanagombea, yeye kawa watatu, yule wa mwisho. Kwa hiyo ni timu ambayo kuna timu walikuwa na kikosi cha muda mrefu alafu wamezembea. Umeona? Kwa hiyo nikisema hivi inajulikana hawa ni hivi. Ukiangalia kwanza rank ambayo wapo kule, lakini ukiangalia nafasi zao kwenye ligi zao, njoo huku kwenye klabu bingwa utashangaa na utaluma meno. Unawaangalia kwenye klabu bingwa hawa wa robo finali wote, unawaangalia kwenye ligi zao, aidha anaongoza yuko nafasi ya pili.
Kwa maana hiyo Mzaramo unataka kusema kwamba mafanikio haya ambayo wanaendelea kuyapata Yanga haiwasumbui chochote.
Haya sisi tushafika finali.
Mshafika finali.
Tushafika. Wakisema hawataki kwamba tulifika, basi ule ubingwa mara 29 tuutoe, kwa sababu haikuwa hii Premier League, ilikuwa Fati, sijui ilikuwa nini hiyo. Ina maana sisi tulishacheza mwaka 93 finali. Na uzuri rais wa TFF amesema kabisa pako wazi, na ile kauli sasa hivi imekaa kimya baada ya yeye kusema kwamba Simba alishacheza.
Kaka amefunga kitabu.
Sasa ili atuvushe sisi, Aende akacheze sasa fainali achukue.
No. Kwa maana hiyo sasa kusema kwamba haiwasumbui chochote, nitakuwa sahihi nikisema kwamba mmeridhika hapa mlipofika.
Eh. Kwenye robo final unajua sisi sasa hivi ndio maana unaona interview zetu sisi tunawaomba viongozi watuvushe pale robo finali kwenye klabu bingwa.
Sasa si mmeridhika, si mmesharidhika? Yaani mafanikio ya mwenzenu haiwasumbui, hamtamani kwa kile ambacho
Yaani kwenye mafanikio yetu tuliofika sisi ni tofauti na wenzetu. Wao tumecheza kwenye klabu bingwa, yeye ndio bingwa wa nchi. Tumecheza kwenye klabu bingwa, maskini ametoka na ametolewa na timu ambayo haijaweza hata kucheza robo finali. Just imagine, tukae tu tuongee. Kwenye kundi lake ambao kama mfano angemtoa Al Hilal, alitakiwa yeye achukue nafasi ya Al Hilal. Alikuwa yuko Mamelodi, yuko Al Ahly, Cotton Sports na Yanga. Tulikuwa tunamuona yuko wapi? Ayubu Mgando, nakwambia wewe, tunamuona yuko wapi? Nafasi yake inajulikana. Lakini Simba sisi tumecheza na timu. Unajua Simba uzuri wake, tulipokuwa tumeanza watu wanatubeza, tuko kwenye mashindano makubwa, alafu hadi viongozi wao wanawasemaje kwamba Simba hii haingii, alafu tunakuja tunayompiga tunaambiwa dhaifu, dhaifu. Hata tulivyocheza na Wydad hapa tumemfunga Wydad, hii sio ile Wydad leo anacheza fainali. Na Simba kwenye kimataifa yote unayoona tulivyokuwa tunacheza, mtu anayotutoa sisi anaenda kucheza fainali. Kaizer Chiefs alicheza fainali, Orlando alicheza fainali kwenye shirikisho, kasoro ile TP Mazembe. Sikumbuki kama alicheza fainali au alicheza nusu, sikumbuki. Lakini unaona timu inayomtoa Simba inaenda mbali.
Kwa hiyo
Na sisi tunachojivunia kiukweli kabisa, katika robo zote tulizocheza robo fainali hii ilikuwa mechi ya kiume. Na hii mechi kweli ilitakiwa kwamba Simba qualify. Dakika 90 tulizocheza za kwa Mkapa na dakika 90 tulizocheza kule, hizi za kwa Mkapa ilikuwa ina kila sababu ya sisi tushinde, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo.
Ulikuwa unazungumza hapo kusema kwamba mkikaa na viongozi mnazungumza alafu kakatisha kauli viongozi.
Sio tumekaa, tukikaa sisi tunazungumza, hatukai na viongozi, tunakaa tunazungumza, tunawaambia viongozi, umeona, sasa waweze kusajili wachezaji ambao wakuweza kutuvusha pale kwenye robo kwenda tukaende finali.
Kwa hiyo Mzaramo, unataka kuniambia Simba nyie ndio kipimo cha mabingwa, kwa sababu yoyote ambaye atamtoa Simba robo finali huwa anacheza finali. Kwa hiyo nyie ndio kipimo cha mabingwa Afrika.
Yes, unaona jinsi gani Simba inavyofanya vizuri. Umeona? Tumekwenda pale, umeona Mohamed wa tano.
Lakini
Sisi kabla hatujakwenda Mohamed wa tano, watu walikuwa wanaposti, unaona hadi wasemaji wa timu pinzani wenzetu wanaposti, unaona wanasema bwana uwanja wanavojaa wa watu, lakini Simba iliwashangaza wale wanaojaa. Mwisho wa siku ikawa kanisa na msikiti. Watu wanalia na hawashangilii tena, wanasikitika.
watu walikuwa kimya,
Kisa ni nini? Simba. Watu wanatoa machozi, kisa ni Simba.
tuliona.
Kwa hiyo ina maana jinsi gani Simba imeweka changamoto. Na pale sasa wanakuja wanaangalia huyu ndo bingwa, alafu analizwa na huyu mdogo kiuwezo walionao wao, sisi hatuwafikii. Lakini mapambano viongozi wanavyoweza kuwajenga wachezaji na kupambana ni furaha kwetu, na sisi tunawaona kwenye kimataifa wachezaji wanapambana.
So far mmeridhika na kikosi chenu? Yaani kwamba mnahisi hichi kikosi kinaweza kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi?
Tunahitaji, yani tunachosema hichi kikosi sasa kilichokuwepo hapa, ndio maana tunawaambia wa viongozi, ndio tunakwenda alipotaka huyu, watuongezee. Sisi hatuhitaji mchezaji leo anaamka, mfano tunachohitaji sisi, Chama anaamka asubuhi kama saizi kocha hajapanga listi, anakaa yeye mwenyewe anajifikiria ataanza Saido au Tanzania, sijui kocha atamwanzisha nani. Ndio tunahitaji Simba. Na hapa ni bado kidogo. Unajua Simba tulikuwa na kikosi ambacho mimi hata mtoto wangu ukimwambia Simba leo anacheza kimataifa na Oloya, nipangie list, ananipangia. Ayubu hii wewe shuhuda. Anakupangia. Lakini unakaa unawaangalia wale wa kimataifa wengine wanafanya nini? Sasa tunachotakiwa hawa wanafanya nini? Kuwapunguza, kutafuta watu ambao wataingia pale ili kuiweza kuisongesha Simba mbele.
Kwa hiyo level ile ya Hassan Dilunga, level ya Louis Miquissone, level ya Chama yule Chama kweli, level ya kina Francis Kahata, kina Morrison yule ambaye alitoka Yanga akiwa moto wa moto. Of course Simba mlikuwa mna watu.
Yes, kule unapopaona tulipokuwa kule, hii ya sasa hivi imezidi sana.
Fraga Vieira. Hii inaupiga mwingi kuliko ile.
Hii inaupiga mwingi, lakini nje pale.
Ndio maana leo unamuona Robertinho watu wanakaa afanyi sababu. Kiukweli mimi namtetea, hafanyi sababu, anaangalia nani utamwamini Sakho. Sakho anaweza leo akacheza vizuri, kesho kesho kutwa lini mechi nne akacheza vibaya.
Kwa ana consistency.
Yes, ana. Kwa hiyo kocha yeye anajua, ndo anakaa nao. Anajua, ndio maana unaonaga afanyi sababu, afanyi sababu. Sasa tunachokihitaji sasa, anayotoka moto, anayoingia moto.
Kama Yanga.
Yaani kwa
Anayotoka moto, anaingia moto.
Kama Yanga vile. Kama Yanga vile.
Ndio Simba.
Kama Yanga vile.
Mimi sijaona.
Yaani kama Yanga vile. Kama Yanga.
Sikuona huko mimi.
Aucho hayupo, no problem.
Mimi nasema huku kwenye Simba.
yeye
Leo
Huko
anasemea Simba.
mdhamini.
kwenye Yanga huko, unajua kila mtu ana kikosi chake. Kila mtu ana kikosi chake. Na kikiangalia kikosi changu nakiona bora kuliko cha Yanga. Kwa sababu gani bora? Hebu twende tu tuangalie kwenye assist, ufungaji hivi. Leo ukikaa ukimuondoa Yanga Mayele. Mayele ukimuondoa tu, njoo kuanzia pale karibuni wachezaji watano wafungaji ni Simba, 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 Simba. Utakaa utamwona Fili, Boko, sijui nani. Unaona Simba hapo wamejaa. Je, yuko Yanga kapenya katikati? Ukimuondoa Mayele tu huyu peke yake. Ukimuondoa Mayele tu peke yake. Kwa hiyo wanaofuata hapa zaidi ya watano ni Simba kwenye ufungaji.
Lakini wao ndo mabingwa wa ligi.
Ubingwa wa ligi sasa unategemea. Unaweza kuwa ubingwa, unachukua ubingwa alafu timu zingine zinalalamika, marefa wanafungiwa.
Kwa unataka
Unachukua ubingwa, marefa wanafungiwa kwa sababu kuna mechi zaidi ya tano unaweza ukazikaa unazitafsiri, unaona kwamba hawa walionewa, hawa walionewa. Nikikupa mfano ile mechi waliocheza na Geita kule nje ya 18 ikawekwa tuta.
Unajua
Au tukija hata ile mwaka jana Mayele kaunawa mpira ikawekwa penati, ilikuwa na rufu shoti. Kaunawa yeye na watu wote wanaona. Kwa hiyo na maana kuna vitu, kuna marefa wengi walifungiwa kwa ajili ya mechi hizo hizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ubora wa Yanga sasa hivi.
Kwa hiyo ili ujulika
Ubora wa Yanga sasa hivi kwamba wanabebwa ama ukikaa mwenyewe mtu wa mpira unajua kabisa kwamba yes, Yanga this time wana team.
Wanaweza wakawa na timu, lakini mimi siamini kwamba wanatufikia kwenye kikosi chetu sisi. Sisi tuna timu zaidi. Ndio maana hata huku walipashinda.
MZARAMO, nitajie first 11 au nitajie mchezaji ambaye leo hii unaita timu ya taifa, let's say, kwa wachezaji ambao wanatoka kwenye kikosi cha Simba na Yanga pekee, kuanzia golikipa mpaka
Aya, ngoja sio kabla ya hapo unaweza kusema tu chukua fullback ya kulia ya Yanga na ya Simba. Fullback ya kulia ya Yanga, ya kushoto ya Yanga na ya kulia ya Simba ya nani? Ukiangalia kwenye ligi tu kwenye assist peke yake. Kwa overlap na kupiga assist. Kwa overlap unawaona wa Simba wako bora.
sasa hapo sasa inategemea na mfumo wa kocha.
Huku na huku.
Sasa yeye
Kuanzia kimataifa mpaka kwenye ligi.
ameamua fullbacks wake awachezeshe kwa namna gani.
Kuanzia kwenye kimataifa mpaka kwenye ligi.
Hebu sasa tufanye kitu kimoja. Simba wana kikosi bora kuliko Yanga. Hebu tutengeneze combine 11 ya Simba na Yanga kwa pamoja. Tuanze. Hebu nipe combined 11 ya Simba na Yanga. Kwamba yani wewe unahisi wachezaji wako wale ambao wataunda kikosi chako cha kwanza, wachezaji wachanganya Simba na Yanga kwa pamoja.
Ndio kitu ambacho nimemwambia, yani ndio nimemwambia.
Muzamiru huku anapata namba kwa Yanga.
Sasa tuanze golini mpaka kwenye kushambulia. Tuanze, tutengeneze first 11 ambayo itachanganya wachezaji wa Simba na Yanga.
Kwangu mimi Aishi anakaa golini pale. Sawa?
Sawa.
Diarra anakaa nje.
Ai, kashamwacha nje, tuanze.
Anasubiria. Shomari Kapombe kwa vitu alivyonavyo na kila kitu nampa namba yake. Beki wa timu ya taifa aliyosuswa alafu akaletwa Mohamed Hussein anacheza. Sawa? Enonga anacheza. Sawa? Enonga anacheza. Naweza kumweka na Baka.
Okay.
Sawa? Yule Mzanzibari amekuja vizuri. Amekuja vizuri, lazima umsifie. Sawa? Putin anacheza namba 6. Putin anacheza namba 6.
Okay.
Namba 8 Kiungo Punda. Kiungo Punda anacheza Muzamiru Yasini namba 8.
Wewe.
Winga Saido, winga Chama. 9 Mayele, 10 Baleke. Nimemaliza, wengine wanatusubiri.
Yanga wana wachezaji wawili tu kikosi hicho.
Yes.
Baka na Mayele.
Hapo Khalid Aucho hachezi hapo. Aucho hachezi hapo.
Kwa kitu ambacho
Anatusubiri. Sasa Aucho atacheza, yupo Kanuti. Kwani Aucho ukuanza kuona kwenye dabi ya timu ya taifa ya Uganda na ile, si ulikuwa unaona mpaka watu walikutana na Muzamiru Yasini Kiungo Punda.
Yule Mzamiru Yassin unayomuona wakati acheze, wakati unaona anacheza Jonas Mkude, timu kama inafanya mazoezi, yani timu inaenda mazoezini, sawa, umbali labda kilomita 5, sawa, inaenda mazoezini saa ngapi? Labda saa 9:30, yeye saa 9 hapa anaanza anapiga mwenyewe. Kule ukifika unamkuta kashago waka koga jasho. Kwa hiyo jitihada ndio ilipomfikisha huku Muzamiru Yasini.
Kwa hapo umetoa kina Dickson Job hapo out kabisa. Kina Mwamnyeto out kabisa.
Wewe unamuona hata akicheza na yule mzee, unamuona siku nyingine anakaa nje. Si yule mzee nani? Djuma Shabani miguu mibovu. Saa nyingine unamuona yeye anakaa nje. Yaani Djuma pale anaanza yeye miguu mibovu anaanza. Yeye anakaa nje.
No. Kwa hapo Abubakar Salum Shwabo hakuna.
Watu waliwalinganisha Djuma Shabani na Shomari Kapombe. Uliona, alafu watu wakasema, wakaenda kwa takwimu. Shomari ukamuona yuko juu.
Lakini Mzaramo, ni kipi kizuri ambacho wewe unadhani Yanga wamekifanya mpaka sasa hivi kwenye michuano ya kishirikisho?
Kubadilika wamebadilika, nisiwaseme kwamba hawajabadilika. Wamebadilika, mtasema enzi ile amedunduka kina Saponge, kina Yipe. Wao wenyewe sasa hivi wanapost, da tulipotoka huku kina Moringa, Patrick Siboma na sijui nani. Hawako kule. Yaani kwa sasa hivi ndio umeona wametia tia hela kuleta watu, watu wanao. Kinachotumiza Simba hii hatujachukua ubingwa, labda tuseme tu, tusifiche. Wakati ligi tunaanza, wakati wa nyumbani wa ligi, wakati ligi tunaanza, Simba hatukuwa na kikosi kile kipana.
Ubingwa sasa wa nyumbani.
Yaani ilikuwa kuna wachezaji wakimisi tu mechi inasumbua. Mechi ya KMC umeona hapa imetusumbua 2-2. Ukiangalia unaona Muzamiru nani pale, Muzamiru alikuwa anaumwa, Kanuti anaumwa. Nadhani alianza Jonasi na Kapama.
Naso.
Lakini mechi ya Azam pia ilikuwa hivyo hivyo. Tulikwenda Mbeya, wale watu walikuwa wanaumwa. Ukaona tukadraw. Tulienda Singida, alikuwa Muzamiru hayupo na Putin alikuwa kwenye majeraha. Umeona? Alicheza akatolewa. Ikatusumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nyingi ambayo hakuna. Ile mechi ya Yanga ya mwanzoni, Putin alikuwa anakuja tu akaumwa. Yaani anakuja tu uwanjani, aliumwa pale pale uwanjani. Mpapatu mpapatu Yanga akachomoa.
Na Putin hajacheza dabi yoyote so far.
Hakucheza.
Yeah.
Kuna mahusiano yote kwa sababu kuna kauli ilikuwa inatembea tembea, kuna kibandaumiza fulani alikuwa anaangalia mechi ya Yanga na Simba.
So kibandaumiza,
Wanasema kwamba Diarra alimwambia Putin hutocheza dabi.
yes, wanasema aliposti pia. Yes, hiyo ipo inaongelewa. Na hata na mimi nimesikia.
Kwamba rafiki yangu wewe hutocheza dabi.
Hata nimesikia. Nimesikia kutoka, yani Putin anawaambia watu sasa. Huyu aliniambia hivi. Nimesikia kama ulivyosikia wewe.
Yaani alimwambia hatocheza dabi kwa misingi ipi yani?
Yoyote.
Kwamba dabi yoyote Simba na Yanga hatocheza.
Wewe hutocheza. Kwa hiyo anajua yeye kwa nini asicheze.
Na ukiangalia tangu Putin afike mechi ya Simba na
Okay. Na Putin hajacheza dabi.
Hajacheza.
Yanga hajacheza dabi.
Mimi katika kitu ambacho mimi niliwahi kusikia kuhusiana na Putin kuto kucheza dabi ni kwamba anaogopa. Yaani anaogopa ile anaweza akachomesha kitu alafu ikarejea tofauti.
Hapana, hapana.
Ndicho kitu ambacho mimi niliwahi kusikia.
Putin alicheza mechi moja akaumia ya dabi. Sijui ilikuwa ngao ya hisani, kama unakumbuka hata kuna picha ili trend, kakaa kwenye benchi Diarra akamfuata. Uliona ile picha?
Naiona, nimeiona yani.
Aliumia, akatolewa akamfuata, anamuuliza. Kwa hiyo alicheza mechi moja. Sio hajacheza, alicheza.
Ila ndo amalizi yani.
Moja na akaumia. Hiyo moja alicheza, lakini hizi nyingine zote hakucheza. Kwa hiyo kilichokuwa kimeturudisha nyuma,
Mzamiru nitaka kumuita Mzaramo, nimeita Mzamiru.
akaweza si kiungo punda.
Ila Mzaramo umeongea vizuri kwamba Simba mjatoa ubingwa kwa sababu kuna mechi mlikuwa ya mmedondosha point kwa sababu ya wachezaji.
Ambazo tulikuwa chini kule, ndio maana alivyokuja ujio wa Saido, umeelewa? Ujio wa Saido pale na baadhi ya wachezaji Baleke, ukawa unaona tunashinda mechi mfululizo na ushindi mnono.
Baleke, yeah.
Tunashinda mfululizo mnono. Kwa hiyo zile tulizopoteza nyuma, zile ndio imetufanya.
Kwa hiyo unakubali kwamba watani zenu
Unamwona Moses Phiri? Moses Phiri alivyoumia tu pia tukawa bado tuna shida.
Sawa. Kwa hiyo unakubali kwamba watani zenu wana kikosi kipana alafu ni bora kwa sababu Yoyote anayekosekana kwenye kikosi bado haiwasumbui.
Kwa timu yoyote unatakiwa uwe hivyo. Kwa timu yoyote hivyo. Lakini sisi kwa timu yetu ya Simba sie tukitoa hichi kikosi chetu hiki ndio bora kitafanya vizuri. Ndio maana unaona akapigwa 7 ya Uloya, kapigwa ni hicho hicho tu. Ukienda kwenye kupanga, kocha akipanga, yani sehemu ambayo ya kubadilika ni Akibu tu, ukaona labda ameanza Sakho. Umeona? Labda unaweza kuona Kanuti ana kadi au anaumwa atacheza Erasto. Lakini sehemu nyingine ile ile. Sasa sisi ndio tulikuwa tunadai kwa uongozi. Huku sasa hatutaki kuwa hivi.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja Mzaramo, kwa sababu Simba sio mgeni kwenye michezo ya kimataifa. Yaani sio mgeni kabisa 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 kabisa. Sasa kwa hatua hii ambayo wamefika Yanga kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho ambalo Simba pia inaonyesha kucheza kwenye kombe la shirikisho, ni kitu gani ambacho nyinyi mmejifunza kutoka kwa Yanga?
Walifika. Hatuwezi kujifunza, sisi tushafika. Ungesema kachukua sawa, au ungekuja.
Ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Mimi nakwambia kama hii finali angekuwa Yanga anaenda kucheza klabu bingwa finali, na mimi ningevaa jezi ya Yanga kwenda kuwa support. Ningeona hawa vidume.
Lakini kipindi kile
Ningeona sasa wanakwenda. Ndo dhaifu wao. Kama hujacheza ni dhaifu. Wewe ushamuona nani Wydad anacheza shirikisho? Al Ahly akacheza shirikisho.
Kwa
Huwezi kufika.
Na Simba ilicheza shirikisho.
Simba ni dhaifu. Simba nao ni dhaifu.
Ilicheza shirikisho Simba kwa bahati mbaya sana kama mnakumbuka. Na nikisema bahati mbaya mtaelewa. Tumeenda kucheza ugenini, tumempiga mtu 2-0. Tumekuja hapa tumefungwa 3-1. Kipindi cha kwanza tunaongoza 1-0. Wale wakananiu wakachomoa. Yaani ile mechi ikawa watu wakanani, ilitokea kwa bahati mbaya sana.
Si ndio udhaifu wa Mzaramo? Bahati mbaya si ndio udhaifu?
Ukaingia kule. Lakini sisi malengo yetu sio kule.
Hata Yanga nao
Na haya mnayoyaona, kuna vitu nyinyi waandishi hamvisemi. Haya unayaona. Sisi wakati tunacheza na Orlando tunatolewa kwa penati. Sawa sawa. Wakati tunaenda kucheza ile mechi, kama nakumbuka, Haji Manara akasema hilo kombe la Luza hata mkichukua hamna lolote. Yeye sasa hivi ndo anavaa kilemba kulishabikia Luza. Lakini amkai mkamwambia bwana wewe si ndio ulisema hivi? Hamuambii nyinyi waandishi. Sasa sijui mnamuogopa au sijui. Mimi sijawahi kumuona hata mwandishi mmoja akimuuliza.
hapa hapa.
Yaani kwenye hili hili Luza na klipu zake zipo, ukiangalia hata Jemedari hiyo leo kapost. Mtu huyu huyu.
Kombe la Luza
Lile kombe la Luza hata ikifanyaje haina haja lolote hata mkichukua.
Kwa hiyo kwa
Ina maana ile alikuwa anajijengea wigo kwamba Simba akichukua hamna chochote. Sasa hivi yeye ndo anakuambia yeye hili ndo kombe.
maana hiyo Mzaramo, kwa hiyo na nyinyi mmeondoka na hiyo kauli.
Alitujenga kwenye
Kwa hiyo mmeondoka na hiyo kauli kwamba Confederation ni kombe la losers.
hatulitaki hata kuliona.
Kabisa.
Kama ikitokea bahati mbaya ndo vile, kwa kuwa sheria inakwambia ucheze. La Luza tu.
Umeona.
Ndo maana ndani ya miaka 5 ya mwekezaji Mo Dewji, ndani ya miaka 5 sisi tumecheza Luza mara hii moja, na hiyo tulioambiwa Luza, lakini tumecheza klabu bingwa robo finali mara 3, ambayo tukija kwa Yanga robo finali mimi nadhani hata mzee wake huyu hajawahi kuiona Yanga ikicheza robo finali. Makundi nadhani miaka 27 kaona, lakini kwenye hiyo robo finali kitu ambacho hujawahi kukifanya ukikifanya inakuwa hiyo ndo pale sasa ndo tunapata.
Sawa. Sawa.
Ndo ile kauli yangu, subiri hapo kwanza.
Mzaramo, mimi nataka sawa.
Ndo ile kauli yangu ninayosema mtu anaweza kuwa anakitaka kile lakini akipate. Ngedere sio kwamba hataki chai, lakini akifikiria sufuria atapata wapi, sukari wapi, anaona bora akale mahindi.
na mkate wapi?
Sawa.
Ndo hivyo.
Kuna tetesi za kwamba Jonas Mkude tayari maongezi yanaendelea vizuri na Singida Big Stars. Hii ipoje kwenu?
Hii ni uongozi, kwa sababu kama mchezaji yupo ambayo alikuwa yuko kwenye kiwango bora, alafu anakwenda apati tena nafasi, akatafute sehemu nyingine ili apate nafasi ya kucheza, sio?
Kwa hiyo mnamruhusu tu Jonas aendelee na maisha mengine.
Akatafute.
Kwa hiyo mnamruhusu Jonas Mkude aendelee na maisha mengine.
Yaani hamna timu ambayo inataka mchezaji awe amekaa tu nje. Unahitaji mchezaji ni acheze. Sasa kama amekuwa tena hachezi, akatafute changamoto kwingine kucheza. Nadhani hata naye mwenyewe anahitaji acheze, kushakuwa na changamoto namba hapa.
Ni yupi unatamani aongozane na Jonas Mkude kuondoka kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Hiyo ripoti ya kocha. Kiukweli kocha
Kwa
Wewe si
ndo anajua.
hiyo huoni
unatazama mpira?
Mimi
Wewe unatazama mpira
wachezaji ambao wanajua kabisa hawa ni wachezaji wa ziada tu kwenye timu.
yaani mimi ninachokisema, kauli yangu ya mwanzo nilosema, wale watu ambao wanakaa nafasi hawapati.
ambao ni
Hawapati, wanakaa benchi.
Sawa dogo, sawa dogo,
Kiufupi walikosea. Hata viongozi wamesema tulikosea kumsajili.
walikosea kumsajili.
sawa dogo.
Okay. Nani mwingine?
Kwa hiyo ina maana uwezo utazama. Yaani kuna wachezaji tu haina haja ya mimi kusema.
Kwa hiyo sio mchezaji wa kucheza. Hana hadhi ya kucheza Simba. Hana hadhi ya kucheza Simba.
Amekuja kwenye kiwango kibaya. Unajua usajili kamari. Usajili ni kamari, wakati mwingine unakataa. Unaweza ukamsajili huyu alafu unakataa. Sio sisi tu, hata Yanga walimsajili Kambole. Kaja, sidhani kama aliweza kucheza hata mechi moja.
Bigirimana.
Umemwona?
Bigirimana, lakini Mamadou Doumbia yupo hapa, unamuona wa kawaida tu.
Na amezima juzi.
Lakini kwenye mechi ndogo. Na alivyoumia, Mungu wangu, ile mechi nilikuwa naangalia. Alivyoumia niliwaona mashabiki wa Yanga, afadhali, afadhali. Mamangu ni mfukwe kaburini.
Umemwona?
Nilipokuwa naangalia, kama unakumbuka aliumia. Alivyoumia watu wote afadhali, afadhali, afadhali.
Kwamba walikuwa
Yaani afadhali yule tena atoke.
yuko na kipisi cha sigara kwenye kibanda cha makuti.
Yaani hawamtaki pale. Nilikuwa kuna sehemu tu nzuri, sio kibanda cha mnese, angaliaje.
Yaani nasema ni sawa sawa umekaa kwenye kipisi
Yani
Kipindi watu hawakitaki.
cha sigara unapiga alafu kwenye kibanda cha makuti. Muda wote umejitupa.
Si walikuwa wanaangalia watu wanaingia pale, si umemuona yule Sefu Abdalla Karie alikuwa anaingia anatia kamba tu pale.
sawa.
Kwa hiyo watu wakaangalia, anaweza huyu ndio tatizo.
MZARAMO, tutamatishe sasa. Umemwona scout wa Simba
Yes, nimemuona.
ambaye anakuja kusimamia Niels Dalga?
Nimemuona, yes, nimemuona.
Sasa kama kumbukumbu zangu zipo sahihi kabisa, kuna mahojiano niliwahi kufanya naye, akasema kuna wachezaji ambao tayari alishawahi kuwa recommend kwenye klabu ya Simba, na mmoja wa wachezaji ambao amewahi kuwa recommend ni Sawadogo.
Okay. Yeye sio.
Yeah.
Lakini Sawadogo hakuletwa na yeye. Na anaweza kuwa alimwangalia, mimi hiyo sijui, lakini anaweza kumwangalia wakati anasema hiyo, alivyomwangalia alikuwa yuko kwenye ubora. Alafu mbele ubora ukashuka. Mfano tunakuja Jonas Mkude. Mtu alomuona miaka mitatu Jonas Mkude, timu yoyote anacheza. Hata nje ya nchi anacheza. Ukija sasa ukimleta sasa hivi unaweza ukashangaa ameshuka. Umeona? Kwa hiyo kama yeye alisema hilo hivyo, mimi kiukweli labda niwe mkweli kwenye hilo. Sawa? Double 12 ndo huyo unasema scouting wetu.
Yeah.
Tunamfahamu muda mrefu, tuko naye, ni mshabiki wa Simba.
Yeah. Ni shabiki kindakindaki.
Yes, wa Simba. Lakini mimi ukiniuliza siwezi nikawaongopea mashabiki wenzangu kwamba atafanya makubwa, kwa sababu unajua unapomsajili kocha lazima ulete CV zake, alimleta huyu huku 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 huku, lakini yule kaja, hatujaona kwamba aliwahi kumleta mchezaji yule kule klabu ile, labda alifanya kazi Zambia akampeleka huyu huyo huyo huyo.
Yeah.
Kwa hiyo nawahusia tu kwamba viongozi wangu wawe makini tunapokwenda ni sehemu nyeti, na Simba tumetoka sehemu ambayo ya maumivu, tulitaka tuchukue kombe la klabu bingwa tumekosa, tumetokea kidogo tu.
Okay.
Kwa hiyo tunapotakiwa hapa sasa kujazia watu ili tuvuke hii robo ambayo tusioitaka ili tuende kwingine. Kwa hiyo viongozi wangu wawe makini.
Basi sawa.
Kwa hiyo sio kwamba nani, kwa hiyo siwezi kusema yule anafaa, simjui mimi professional yake na wala
Unajua
Basi sawa.
sijawahi kwa hiyo siwezi.
Ayubu.
na la mwisho hapo kwa ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye una influence kubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Ayubu.
Kuna baadhi ya viongozi huwa mnapiga story, mnakaa, mnabadilishana mawazo hapa na pale kuhusiana na club. Kuna namna yote viongozi wa Simba wanaumizwa na haya wanayoyafanya watani wenu wa jadi?
Lazima. Yaani kwenye Simba na Yanga, labda nikwambie tu, kwenye Simba na Yanga tukiwa wanatizamana tu viongozi ndo wako safi, lakini nje ya hapo ni shida. Hata juzi ulisikia kwamba nani, Master Plan Salim Try Again alisema nawapongeza Yanga, machoni, moyoni mwake yeko hivyo, machoni hayo, sio moyoni mwake.
Hata Mo Dewji naye alishawapongeza Yanga.
Mimi najua machoni na yule kiongozi, kwa sababu pale kuna userikali pia umeingia, lakini kwetu sisi mashabiki tutaendelea hivi hivi. Userikali utakwenda kwa viongozi, lakini kwenye sisi mashabiki undava undava, kwa sababu
Undava undava.
Njaa njaa.
sisi tulishaona. Unajua, ukiwaangalia watu wa Simba ni wako timamu sana, watu wa Simba ni wako timamu sana. Labda nikwambie mfano, Ayubu Mgando, hujawahi hata siku moja kuwaona Simba wanaenda kupokea wageni wanaocheza. Si hao USM Alger wamekuja. Kuna bwana Simba wameenda kuwapokea.
Hapana.
Lakini wenzetu mpaka viongozi wao. Mpaka si clip zipo hapa, zipo hadi viongozi wao. Kama unakumbuka nani Engineer Hersi alikuwa anaongea na Feston Abdurazaki, anaongea na Tuisila Kisinda wakati Berkane wanakuja hapa. Si uliona au kuona?
Tuliona.
Tutakusaidia na nini na nini. Lakini je, kiongozi wa Simba mwenye uweledi atafanya hayo? Sasa leo mtu anayokuja hii twende kiinchi. Kiinchi au mbona hawajawafanya huko? Au kwa kuwa wamepita wao? Undava undava.
Basi sawa.
Aondoke. Potelea mbali, asibebe.
Basi sawa, hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii. Mimi naitwa Justa Julius, nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius. Lakini tulikuwa na MZARAMO wa Simba hapa, ametema cheche nyingi kweli kweli leo hii. MZARAMO, mitandao ya kijamii?
Mzaramo_Simba.
Ayubu Mgando?
Mgando_JR.
Basi sawa. Pia tunapatikana kwenye Twitter, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu tunakutana hapa Jumatatu. Weekend njema.